Pia kuna Ombati. Huyu ni mjombake Sabina. Ni ndugu yake nani? Nyamboke. Ni mumewe nani? Yunuke. Vizuri. Kwanza ni mbinafsi. Alimuona Sabina kama kijakazi wao. Ukurasa 37, tusomee.
Aliamini kuwa Mike angepata matokeo mazuri kuliko huyo kijakazi wake.
Pia ni mwongo. Alimdanganya mwalimu mkuu kuwa atampa Sabina muda wa kutosha kujiandaa kwa ajili ya mtihani wa kitaifa. Kwa hivyo alikuwa amemdanganya, kwa sababu wakati Sabina alikuja pale alimwambia mjombako aliniambia kuwa anakupa nini, atakupa muda wa kutosha kujiandaa kwenye mtihani huo, lakini hakufanya hivyo. Kwa hivyo ni mwongo. Tusomee.
Kurasa 37 aya ya mwisho. Ni jukumu gani? Nilipozungumza na mjomba wako jioni iliyopita alinihakikisha kuwa anakupa muda wa kutosha kujiandaa kwa ajili ya mtihani wa kitaifa.
Vizuri. Pia Ombati ni mwenye tamaa. Alitazamia kujitajirisha kutokana na mahari ya dadake Nyamboke. Tusomee.
Kurasa 35 aya ya mwisho. Alisema kuwa Ombati alitazamia kujitajirisha kutokana na mali ya dadake.
Pia ni mbinafsi. Alitaka kumwoza Sabina ili kupata mahari ambayo dadake Nyamboke hakumpa bila kuwazia kuwa Sabina alikuwa na umri mdogo. Ukurasa 39.
Kurasa 39 aya ya 5. Mjomba wake alikuwa anafanya matayarisho ya kupokea mahari kutoka kwa mwendesha pikipiki. Familia nzima ilikuwa inajishughulisha na maandalizi ya mapochopocho kiasi cha kutotambua kwamba matokeo yalikuwa yakitangazwa.
Vizuri. Pia ni mwenye maringo. Ripota alipomwambia mwanawe amepasi alimwita nani? Mike, na kujigamba kuwa alijua atafanya vyema. Tusomee.
Mike, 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 njoo, nilijua utafanya vyema mwanangu, Ombati alijigamba.
Ni mbaguzi. Kwa sababu ripota anapomwambia mwanawe amepasi alimwita Mike tu bila kuwazia Sabina angepasi nini? Mtihani. Pia ni mwepesi wa hatua, yaani mwepesi wa kuchukua hatua. Aliwafurusha wageni waliokuja kumwoa Sabina pamoja na mifugo wao baada ya kuzungumza na watu waliosherehekea kupasi kwa nani? Kwa Sabina, ukurasa 40. Kwa hivyo alifanya haraka haraka, kwa hivyo ni mwepesi wa kuchukua hatua. Ongeza hapo kuchukua. Pia ni mnafiki. Aliwaomba wazazi kuwapa watoto wa kike elimu badala ya kuwaoza mapema. Ilhali yeye ndivyo alikuwa anafanya nini? Anamfanyia Sabina, si ndio? Kwa hivyo yeye ni mnafiki. Mnafiki ni mtu ambaye anajifanya ni mzuri kisha huku nyuma anafanya mambo mabaya. Pia ni mwenye kisasi. Alimlaani Nyamboke kwa kukosa kuolewa ili ajitajirishe na mahari yake. Kwa hivyo ni mwenye kisasi, na ndio maana alikuwa anataka kumuoza nani? Sabina. Pia ni mtamaduni, alikuwa tayari kupokea mahari ya nani? Ya Sabina, ukurasa 40. Kitamaduni ndio watu wanapokea mahari. Mwalimu mkuu kwanza amewajibika. Anawaelezea wanafunzi masharti ya kufanya mtihani. Tusomee hapo masharti ambayo wanasomewa.
Ukurasa wa 37 aya ya 3. Mtihani wa taifa wa darasa la nane utaanza kesho saa 2 kamili asubuhi. Mnatakiwa kujipanga katika ukumbi huu kufikia saa 2 kasorobo asubuhi kwa siku tatu ambazo mtakuwa mkifanya mtihani. Yeyote atakayechelewa kufika.
Kwa hivyo amewajibika. Pia ni mtambuzi. Anang'amua Sabina kupinga kauli zake kuhusu masharti ya mtihani. Si anatambua?
Na ndio maana ukurasa huu wa 37 anamwambia amuone baadaye, si ndio? Aha. Pia ni mwenye hekima, anamuuliza Sabina maswali kwanza ili kujua kuhusu hali yake na hata kumpa suluhu mwafaka aweze kufanya mtihani, ukurasa 38. Kwa hivyo kwanza anamuuliza maswali ndio ajue hali ilivyo yake, ndio na baadaye akampa suluhu la kuwa atakuwa analeta yale maziwa wapi? Shuleni. Mwalimu mkuu ni jasiri, licha ya wanakijiji wote kuambaa familia yote ya kina Sabina, yeye anamjali na hata kuzungumza kuhusu hali yake na mjomba wa Ombati, si ndio? Wote walikuwa kijiji kizima walikuwa wameambaa familia hiyo kwa sababu ya ile mikosi baada ya yule babu yake na nyanyake kufa. Pia mwalimu mkuu ni mkali. Kuitwa ofisini mwa mwalimu mkuu kulikuwa ni sawa na sungura kuitwa wapi? Pangoni mwa simba, si ndio? Kwa hivyo ina maana kuwa simba hapa ni nani? Ni mwalimu mkuu. Kwa hivyo ina maana kuwa ni mkali. Pia ni mwenye utu. Aliwaandikia wapishi barua ya kumruhusu Sabina kupeleka maziwa shuleni badala ya kuuza maziwa asubuhi ili kuweza kufanya mtihani wa kitaifa. Kurasa 40. Nyamboke, huyu ni mamake Sabina na ni dadake Ombati. Kwanza ni mtovu wa nidhamu kwa sababu anamzaa Sabina akiwa mwanafunzi wa kidato cha ngapi? Cha pili shuleni. Pia Nyamboke ni mwenye bidii, alifanya bidii vibaruani ili kuhakikisha kuwa alimtimizia mwanawe Sabina. Ukurasa 35, tusomee hapo.
Sabina alikuwa na umri wa miaka 14. Hata hivyo, alionekana kama mwanamke wa umri wa makamo. Shida na madhila aliyopitia vilimkomaza kiakili na kimwili. Majukumu aliyotwikwa katika boma la mjomba wake yalifanya ngozi yake kuota kia na makunyanzi. Dunia iliamua kumnywesha shubiri pindi tu alipozaliwa. Mamake, Nyaboke, alimzaa akiwa mwanafunzi wa kidato cha pili. Punde tu alipojifungua, Nyaboke alikatiza masomo yake akaanza kazi ya ualimu. Kulea mimba si kazi, kazi ni kulea mwana. Wazazi wake walikata tamaa ya kupata maisha mazuri kwa sababu binti waliyemtegemea kusoma hadi chuo kikuu alikomea kidato cha pili.
Pia ni mwenye maringo Nyamboke, kwa sababu tunaambiwa kuwa aliwakataa wanaume wote waliofika nyumbani kwao kumchumbia. Hapo hapo ukurasa 35. Wazazi wa Nyamboke wametamauka, au unaweza kusema wamekata tamaa, kwa sababu wanakata tamaa ya kupata maisha mazuri, kwa sababu binti waliyemtegemea kusoma hadi chuo kikuu alikomea kidato cha pili. Si tumesomewa na Christine. Pia ni watamaduni, walimpeleka Nyamboke kwa mganga maarufu kijijini ili afanye nini? Amkague. Ukurasa 35. Wanakijiji nao ni wabanguzi. Wanaapa kukaa mbali na familia ya kina Sabina Manoti kwa sababu iliandamwa na nini? Na mikosi. Na pia ni watamaduni, baadhi wanaamini Nyamboke amefanya nini? Amelaaniwa. Ni wambea. Walikuwa na madai kadha kuhusu chanzo cha Nyamboke kushikwa na ugonjwa wa ajabu, kurasa 35. Na pia ni wapenda ufanisi. Kwa takriban wiki nzima habari za ufanisi wa Sabina ndizo zilizokuwa vinywani mwao. Kwa hivyo tufike pale, kesho tutafanya lugha.